Ibwe, habari za wewe?
Shwari.
Uko vizuri?
Bien.
Bwana, hongera na pole kwa mazoezi.
Kawaida. Kawaida.
Mbona una kawaida kufanyaga mazoezi?
Mimi bwana, kusema ukweli mazoezi sio mtu wa kufanya mara nyingi sana, lakini popote ninapopata nafasi nafanya mazoezi kwa sababu ni nzuri, kwa hivyo kifua, mwili, we good.
Tumekuona ukifanya mazoezi na Samakiba Foundation msimu wa 5 huu ukiwa timu Alikiba. Kwa nini timu Alikiba na isiwe Samatta?
Sasa si mshikaji wangu ndio mshikaji wangu, yani timu Kiba unategemea naenda kucheza Samatta wakati mimi mshikaji wa Ali. Lakini kwenye nafikiri tu ni kwa sababu ya ukaribu na vile ambavyo aliamua tu mwenyewe bwana, cheza timu yangu sasa hivi, na asili ni kwamba walichagua kwamba sasa hivi tuweke na watu ambao hawajaonekana kwenye matamasha yetu yaliyopita. Unajua tangu limeanza ni tamasha ambalo lina wachezaji wa mpira wa miguu peke yake na wasanii wa muziki hivyo. Baadaye sasa wameanza kuchanganya watu wote ambao labda wanafahamika kwa namna moja au nyingine kutokana na kazi za mpira au kazi za muziki. Kwa tumeona mameneja wa muziki wameingia wanacheza, tumeona na sisi watangazaji wa mpira wakati huu tumechagua timu na tumechagua timu ya ushindi, mimi niko timu Kiba. Yeah.
Wengi wamekuwa wakizungumza wanasema kwamba watangazaji wengi wa michezo na wachambuzi wanakaa pale wanachambua kweli kweli, lakini ukiwaambia waingie uwanjani basi mambo yanakuwa ni magumu. Bwana, ukiangalia wengi ambao unaenda kucheza nao haswa kwenye timu Samatta huku ni wachezaji haswa. Vipi, hii haikutishi mwenzangu?
Mimi binafsi hainitishi kwa sababu mimi ni mchezaji. Yaani mimi hainitishi. Mpira ni namna ambavyo mnaamka hiyo siku, mtakavyopanga mipango yenu mkakaa sawa, mtacheza mtaweka sawa. Mwisho wa siku 2009 2010 mimi wakati namaliza kidato cha 4, mimi nimecheza Simba ya vijana under 14, mwalimu alikuwa Maka Mwaluisi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinanitisha sana kukiona. Of course nimeenjoy kwanza kucheza na mastaa wa mpira wa nchi. Nimecheza na Kibwana, nimecheza na Simon Msuva, Ali mwenyewe, nimecheza na Waziri, nimecheza na kina Kevin Kongwe Sabato. Yaani una feel kuwa sehemu ya pale, na nafikiri wanachojaribu kukideliver sasa kwenye tamasha lenyewe kwamba tunafanya kwa ajili ya jamii yetu. Hii jamii ni ya watangazaji wa mpira, jamii ni ya wachezaji wa mpira wa miguu, jamii ni ya wanamuziki, kila kitu kimechanganywa hapo katikati. I think ujumbe utafika, lakini mimi siogopi. Mimi nasema ifike. Yaani ifike hiyo siku, ifike.
Kuna Harmonize, kuna Kevin John, kuna Samatta mwenyewe. Ukiwaangalia hapo watapelekesha hawa vipi?
Kila nikiangalia naona kwanza naomba nikabwe na Harmonize.
Kwa nini Harmonize?
Angalau ana mwili mwili kidogo anaweza kunizuia, wengine hamna. Kufunga watafunga, lakini kufungwa watafungwa nyingi kwa sababu Fobi anaenda kunikaba mimi, Fobi.
Fobi official.
Fobi official, Harmonize labda, lakini waliobakia wote ni aina ya wachezaji ambao tunaona kila siku. After all kwamba halitakuwa sio tamasha ambalo ni serious kwenye uwanja, ni serious nje kwa sababu ya ujumbe ambao anajaribu kuupeleka. Lakini ndani ya uwanja watu watacheza kwa ajili tu ya burudani, mashabiki wafurahi, wa enjoy kuwaona, kumbe alianza kufanya vile. Kumbe kuna mtu anajiuliza, Shimo anaenda kucheza nini kila siku anatangaza mpira. Lakini waje hapo uwanjani, sio tuchimbe afu ndo watajua kwamba tunaenda kucheza nini siku hiyo.
Unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza nafasi za juu, winga kushoto kulia, 7 11, lakini mwalimu ikimpendeza akaniweka katikati, atawasulubisha sana wapinzani, watapata shida.
Kibongobongo hapa nafasi yako ni kama nani, mchezaji gani hapa anacheza alafu anayepiga mwingi unajifananisha naye?
Hapa Tanzania yupo mchezaji mmoja na hakika anaangalia sana CD zangu, Faridi Musa Maliki anaangalia sana CD zangu. Yaani ni aina ya wachezaji ambao wamejifunza sana na wapo wengi waliopita. Luis Miquissone alipita hapa Tanzania, alikuwa anaangalia CD zangu, anacheza ninavyocheza mimi. Ukienda pale Yanga Afrika sasa hivi
Yaani Faridi anacheza kama unavyocheza wewe, sio wewe unacheza kama Faridi.
Faridi anaangalia sana CD zangu. Faridi Musa Maliki jezi namba 17 ya Yanga Afrika na timu ya taifa. Anaangalia CD zangu vile ninavyocheza. Kwa hiyo ndo aina ya mchezaji ambao, yani ile ndo style yangu. Kwa hiyo nawapa kabisa mbinu wapinzani kwamba siku ya hiyo mechi nimeanza kwenye kikosi cha Musa Hassan Mgosi, waangalie kabisa namna ya kunikaba.
Lakini hebu tuizungumzie Samakiba yenyewe. Bila shaka misimu minne hukucheza, lakini ulikuwa unaangalia namna ambavyo wanaendeshwa hii foundation yao na namna ambavyo wachezaji wanavyocheza pale.
Yeah.
Ukiangalia tamasha unalipa uzito kiasi gani?
Bahati nzuri nimeshiriki kwenye matamasha yote yaliyopita. Sio kama mchezaji, mtu ambaye niko nyuma. Wakati huu tu imekuwa front kwa sababu ina mchanyato wa watu, twende wote mbele. Lingekuwa ni tamasha ambalo limefeli na sidhani kama tungekuwa na msimu wa 5 leo. Lingekuwa ni tamasha la ajabu ajabu, isingekuwa na huu msimu ambao tuko nao. Imejaribu kuwafikia Watanzania vile ambavyo inafaa, tumeona impact yake kwenye jamii. Imagine mchezaji hadhi ya Samatta. Unajua kuna kaliba na hadhi, hadhi ya Samatta. Yuko hapa Tanzania sasa hivi anakusanyana na watu wengine ambao hawajawahi kucheza nao, sio asilimia kubwa sio professional, ni watu tu ambao wanafahamiana nao kwenda kucheza pamoja. Watanzania wanakuja wana enjoy kumuona. Leo tumeona watu wamejaa hapa mazoezini kuja kuangalia. Yani inavutia kuona, lakini kwangu mimi ni tamasha ambalo limefanikiwa na naliombea liwe la ubora zaidi, kwa sababu the more linaenda Nchi yetu inafahamika, mastaa wetu wanaendelea kufahamika vizuri, wanajulikana na kile ambacho amelenga kukifanya kinakamilika kwa asilimia zaidi ya 100.
Tukiangalia nyota wetu hapa kwa nyanja tofauti tofauti, ni kitu gani ambacho wanapaswa kujifunza kutoka kwa Alikiba lakini kwa Mbwana Samatta?
Hii ni shule. Unajua ustaa wa Bongo una shida kidogo kwa sababu ni ustaa wa kufahamika. Ukimtaja star ambaye yuko Europe sasa hivi, mchezaji labda wa mpira kwa mfano Xavi Simons analipwa pound euro 3,000. Xavi Simons anacheza PSG analipwa euro 3,000. Lakini ni star tangu yuko La Masia. Ni nahodha wa baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye kikosi cha watoto vijana cha Barcelona, wanacheza timu kubwa ya Barcelona. Ni star wa hadhi hiyo, mikataba ni mikubwa ni nini. Kwa hiyo watu wanajifunza, wanatamani kufanya, shida inakuja kwamba namna ya kufanya inakuwaje, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika tu, sio mtu ambaye anaweza akasema naingia huku nafanya hiki nafanya hivi naenda. So kuna shule ya kujifunza, nafikiri hata kwa wadau kwamba wenzetu wamefanya, wameweza, na sisi tunaweza kufanya kwa sababu ni nyota wa nchi, tunajulikana, mtusaidie kuachieve hivi vitu na hata kuwaunga tu mkono hawa wawili ambao wanafanya Samatta na Alikiba. It will make sense. Yani ni nzuri, lakini ipo shule kubwa ya kujifunza zaidi, na nafikiri kwa kadiri muda unavyosogea, tamasha hili liko kwenye msimu wa 5, kuna kitu watakipata. Yeah.
Unatamani kuona kitu gani tofauti na misimu minne iliyopita?
Kwanza natamani kuona tukiwafunga timu Samatta. Yani natamani kuona tukiwafunga. Kombe limekuja leo, tunatamani kuona tunanyanyua lile kombe ili nipate ile hisia kwamba ukinyanyua kombe ina hisia nzuri, lakini natamani kuona watu wakijitokeza kwa wingi kwa sababu mwisho wa siku hii ni namna ya kurudisha kwa jamii. Hizi pesa zinazopatikana hapa na awareness yoyote ambayo inatengenezwa kwa namna moja au nyingine inakusanya na kusaidia mamilioni ya Watanzania kwenye kila sehemu ambayo itaenda kuwekwa. Kwa hiyo nategemea kuona Watanzania wenzetu wapenzi wa mpira, unajua siasa na boli ndo vitu vikubwa zaidi ambavyo vinakusanya watu wengi hapa Tanzania. Watu wajitokeze wa mpira wengi, kama ambavyo tunajaa Simba na Yanga, tuje kuangalia Nifuate ya Samakiba, kwa sababu wachezaji ambao tunawafuata kwenye mechi za Simba na Yanga, wachezaji wasanii tunaenda kuangalia kwenye timu ya taifa na wasanii ambao tunaenda kuangalia kwenye matamasha makubwa, wote wanakuja siku hiyo kuja kuunga mkono kampeni. Kwa hiyo mimi nategemea kuona Watanzania wengi wajitokeze hapo, mwisho wa siku iwe ni kitu ambacho kimekamilika.
Ujumbe wako kwa timu Samatta?
Timu Samatta, hapa mnaongea na mchezaji ghali baada ya captain wa timu Kiba. Yaani baada ya Ali nafuata mimi ndio mchezaji ghali zaidi. Maneno hayo yatoshe kuambia kazi mnayo.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Hashim Ibwe huyo kutoka Samakiba Foundation akiwa anachezea timu ya Alikiba. Nimemuuliza hapa kwa nini umechagua timu ya Alikiba na sio timu Samatta. Akasema kwa sababu ni washikaji, kwa hiyo hawezi kwenda upande wa pili, lazima abaki huku. Amezungumzia pia kwa namna ambavyo anaona mambo atakavyokuwa, utofauti wa misimu minne ya Samakiba Foundation na msimu huu anachotamani pia kukiona. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunadhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na sheli ya Big Boni. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAO, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.